Subscribe Miujiza TV.
Matokeo ya kidato cha nne ya mwaka 2024 yaliyofanyika Novemba mwaka jana. Hatimaye Januari 23 kwa waziri mwenye dhamana ameweza kutangaza juu ya matokeo hayo. Ufaulu kwa asilimia 3 umeweza kuongezeka kwa mwaka huu kulinganisha ni miaka kadhaa hapo nyuma iliyopita. Namna rahisi ya kuweza kupata matokeo hayo ni kutembelea kupitia website ya NECTA, yaani www.necta.co.tz. Baada ya hapo utachagua jina la mkoa halisi, kisha utachagua jina la wilaya ambapo shule unayoitafuta inapatikana kwenye hiyo wilaya. Baada ya kutafuta jina la wilaya, utatafuta jina la shule ambayo unahitaji wewe kuitafuta. Utachagua jina la shule, utaweka namba ya mwanafunzi ama utascroll kwa ajili ya kupata namba ambazo unazitafuta kwa mwanafunzi wako. Utatazama matokeo hayo, lakini pia ninakwambia msimu huu ama mwaka huu asilimia za matokeo zimeweza kupanda kwa thamani, yani kulinganisha na misimu kadhaa hapo nyuma iliyopita. Jitihada kubwa kwa waziri mwenye dhamana, jitihada kubwa kwa serikali, jitihada kubwa kwa walimu, wazazi na wanafunzi kujituma kwa ajili ya kuweza kupata kitu kilicho bora. Tunashukuru serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan kwa kurahisisha na kuweza kufanya njia rahisi kwa ajili ya watoto kufaulu vizuri. Hii ni Miujiza TV kupitia Miujiza Updates, muhimu sana kwa Instagram, Facebook, TikTok, YouTube pamoja na TikTok kama Miujiza TV. Usahau subscribe. Mimi naitwa Biva Phrase Kiruma Diokodo Ushindi ambao unabaki nayo hadi wakati mwingine. Bye bye kwa sasa. Pura.